Sasa idadi ya Watanzania walionufaika na mikopo ya elimu ya juu ni wanufaika zaidi ya 830,000, na mwaka huu wa masomo 2024/2025 jumla ya wanafunzi 247,000 wamenufaika na mkopo huu kwa bajeti ya shilingi bilioni 787, ambapo kati ya hao kwa mkoa wa Mwanza jumla ya wanafunzi 16,518 wamenufaika na mkopo huu kwa jumla ya bilioni 52.7, ambayo ni sawa na asilimia 6.7 ya bajeti nzima. Bila kusahau, kwa sasa serikali kupitia bodi ya mikopo inatoa ruzuku ya udhamini wa masomo ya elimu ya juu kupitia programu ya Samia Scholarship kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu, ambapo mpaka sasa jumla ya wanafunzi 1725 wamenufaika na mpango huo. Kwa kuzingatia umuhimu wa wadau mbalimbali wa bodi ya mikopo katika jamii yetu, kwa namna ya kipekee kabisa katika maadhimisho haya tumeona kuna ulazima wa kufanya maonyesho haya ili kusogeza huduma za wazi kwa wananchi wote waweze kushuhudia namna gani bodi inatoa huduma kwa wadau wake.
Lakini pia niwapongeze kwa mchango wenu mkubwa sana kwenye sekta hii ya elimu hapa nchini. Hatuwezi kuzungumzia mafanikio makubwa katika sekta ya elimu, hususan elimu ya juu, ikaachwa kutaja jina la Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Sisi ni matunda pia ya juhudi zenu na tunajivunia huduma yenu. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kliniki hizi zina tija kubwa sana kwa vijana wetu na tunaamini zinakwenda kuwa mwanga sahihi kwa vijana juu ya masuala mbalimbali kuhusu Bodi ya Mikopo, elimu ya juu kwa ujumla, lakini pia kuweza kujua wadau na washiriki mbalimbali wa kuwezesha na kufanikisha safari ya vijana wetu wawapo katika hatua hii ya elimu ya juu. Kwa kutambua na kuthamini umuhimu wa kliniki hizi kwa vijana wetu na kwa maslahi makubwa ya elimu kwa nchi hii, Benki ya NMB inashiriki katika kliniki hii hapa Mwanza, lakini tunashiriki pia katika kliniki hizi kwa mikoa yote 7 ambayo zinafanyika na kuhakikisha mbali na maarifa mengine yatakayopatikana huko, basi na elimu ya kifedha na uelewa zaidi wa masuala ya kibenki nao uweze kuwafikia vijana wetu.
Kwanza ni waombe wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo, wanufaika wa mikopo na wananchi kujitokeza kupata huduma katika maonyesho haya yanayoendelea katika viwanja hivi vya Furahisha hapa mjini Mwanza. Hapa kuna elimu kubwa, tutakapofika maeneo haya tutapata faida kubwa, sio kwa wanafunzi tu, hata kwa wazazi wa wanafunzi. Wanapofika hapa wataelewa shughuli za bodi, wataelewa utaratibu wa uombaji wa mikopo, wataelezwa sifa za mpata mikopo ni nani. Kwa hiyo tusikae majumbani. Kupitia hadhara hii niwaite wazazi, wadau, shule, taasisi mbalimbali kuja ili kuweza kupata elimu katika viwanja hivi vya Furahisha.